Jumatatu tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe, lenyewe likiwa nimepambwa na habari kubwa kabisa inasema Zahera toa neno la ubingwa Yanga, awataka mashabiki kusubiri kwanza michuano ya SportPesa kisha wataona. Wataona nini? Basi nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatatu 1 mwezi wa kwanza 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Modric asema nataka kubaki Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema kilichoimaliza Simba Kongo. Basi kuweza kukijua nunua gazeti lako hili la Nipashe Jumatatu uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi zitakazoamua hatima ya Solskjaer ni huko ndani ya Manchester United, kile ambacho kitaweza kuamua ama mechi zile ambazo zitaweza kuamua kubakiza Solskjaer ndani ya Manchester United ama kuondoka, zifahamu basi kwa kununua gazeti hili la Nipashe Jumatatu. Gazeti jingine, gazeti hili ni gazeti Habari Leo, lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema mabeki Simba wampasua kichwa Aussems. Ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 5-0 huko nchini Kongo walipopambana timu ya AS Vita, ambapo beki hiyo iliweza kuonekana kama uchochoro. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera apotezea kipigo cha Stand United ni baada ya kutandikwa goli 1-0, na tunasema kuwa unbeaten is now beaten, na maana wao walikuwa wafungiki, sasa wameweza kufungwa, na sasa Zahera amepoteza kipigo hicho cha Stand United, sasa anaangazia michuano ile ya SportPesa Super Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola hataki msaada wa Manchester United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo la Jumatatu tarehe 22 tarehe 21 mwezi wa kwanza 2019. Na habari nyingine kishana gazeti hili, gazeti jingine gazeti Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa nasema Costa ya ikaanga African Lyon, Kagera Sugar ya noga. Ni katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Coastal Union iliweza kufanya mambo katika uwanja wake nyumbani, na vile vile Kagera Sugar nao wakifanya mambo kwa kuibuka na ushindi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba yamfukuzisha kazi kocha JS Saoura. Simba, ikumbuke Simba iliweza kuwachapa JS Saoura magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa kocha wao ameweza kutibuliwa katika klabu hiyo ya JS Saoura. Na habari nyingine katika upande wa burudani ndani ya gazeti hili nasema Cardi B ahofia kusalitiwa na mwanae. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Majira. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yarejea kutumia SportPesa kuwakabili Waarabu, na Coastal JKT Alliance za takata Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Miss Universe kutangaza utalii. Gazeti Majira Jumatatu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2019 ilikuwa imepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine gazeti Fahari Yetu lenyewe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Wanayanga wamtaka Kakolanya langoni. Ni baada ya kutandikwa goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga. Basi mashabiki wameweza kumkumbuka Kakolanya ambaye ameweza kuwekewa ngumu na kocha wake mkuu Mwinyi Zahera. Habari nyingine katika gazeti nasema tamasha la Pasaka 2019 kutikisa Dar. Ni gazeti la Fahari Yetu katika ukurasa wa mwisho kabisa liko na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Makamba asema wanasimba bado hatujakata tamaa. Wanasimba bado hatujakata tamaa. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa January Makamba. Kocha wa Yanga amsaidia mtoto mgonjwa shilingi 600,000. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coastal Union yarudisha matumaini kwa mashabiki wake. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika gazeti nasema msanii wa kike anayeishi ughaibuni aja kwa kishindo. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mbio za nyika kufanyika viwanja vya golf Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema wanachama Wanachama waandamizi Yanga Sports Club wamtaka Kakolanya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine katika gazeti nasema bondia Pacquiao amchakaza Marekani Adrien Broner. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Hiyo ni katika upande wa masumbwi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kashfa ya ngono yazidi kumtafuna R. Kelly. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 18 na 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Kisha na gazeti hili, gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mambo matatu kipigo cha Simba. Mambo matatu kipigo cha Simba. Basi kuweza kuyajua mambo matatu ya kipigo cha Simba ambapo Simba aliweza kupokea kipigo kizito cha magoli 3-0 mbele ya AS Vita. Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Coastal Union, Coastal Alliance zafanya kweli, mmoja akishinda 2-0 na mwingine akishinda 2-1. Kichana gazeti hilo, gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Mwanaspoti lenyewe likipamba na habari kubwa kabisa inasema Simba yapewa dili la kijanja. Ni dili gani la kijanja? Haya, anasema Mbelgiji afunguka, amtumia Mo majina mawili, Zahera atajwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Dante hana pressure. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani kwa nini hana pressure. SportPesa Super Cup, Yanga kucheza na KK Sharks kesho Jumanne kuanzia mishale saa 10:15 jioni uwanja wa Taifa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu awasusia Kagere Makambo. Kwa nini ameweza kuwasusia? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez afunguka kitu Man United. Ni kitu gani cha ameweza kufunguka ndani ya Man United? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga hazichekani. Na Samatta, ile vita ya kumwania yanoga EPL. Maana ni ile vita ya kuwaniwa na vilabu vikubwa huko Uingereza ikiwa imenoga. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema beef Mourinho aibuka aiponda Man United kama kawaida yake. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Chelsea yamnyemelea Philippe Coutinho. Na gazeti jingine, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yashtukia mchezo mchafu, kuanza kuchunguza bao la Stand United. Ni baada ya taarifa za mkakati na kutakiwa kupoteza mechi tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Solari auota ubingwa La Liga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kung'oa muuaji AS Vita, watangaza dau la kufa mtu, wasaka vifaa vitatu hatari, Kashasha awapa darasa bab kubwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Solskjaer kuiweka rekodi hii kwenye kumbukumbu zake. Nyoni awafariji Simba. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele. Na habari nyingine tunasema Waingereza wamkalia kooni mkongwe Bielsa. Habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa unapambwa na habari, picha kubwa ya wachezaji wa Liverpool, na linasema kapotezea Guardiola adai Liver hawamuumizi kichwa. Na Solskjaer aiweka rekodi hii kwenye kumbukumbu zake. Ni rekodi gani hiyo? Basi jisomea katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sadi asema nyie Chelsea vipi? Modric agoma kung'oka Madrid. Na gazeti jingine ni gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kisa Simba, kocha atimuliwa, Mo aiondoa Simba Bongo, Kagere ahamishia hasira kwa Waarabu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jibu awatuliza Yanga Sports Club ni baada ya kutunguliwa goli 1-0 huko mkoani Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema TAKUKURU yatua Yanga yaondoka na mafaili. Sarri awatupia lawama mastaa Chelsea ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0 mbele ya Arsenal. Na habari nyingine katika gazeti nasema presha imeanza kafu kisa Simba, kocha atimuliwa. Basi tayari tukushaisoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera afichua siri kipigo cha Simba Sports Club.
Ni siri ipi hiyo? Basi ni gazeti lako la Champion Jumatatu uweze kujua kwa undani zaidi kilichoweza kuandikwa na ndani ya gazeti hili la Champion Jumatatu. Basi tuweze kumalizia kwa kuangalia zile katuni katika magazeti, katika gazeti hili la Bingwa. Katuni ya kwanza katika gazeti la Bingwa ambao kuna rafiki yetu Mwagito. Mwagito anasema Mwagito hapa kuna wakala, mchezaji uliyemleta kwetu amefuzu na atalipwa milioni 100 ya usajili, na wewe unahitaji kulipwa shilingi ngapi? Ya sasa Mwagito hapa ndio anaulizwa. Mwagito sasa anajibu anasemaje? Keni bili ya bia pale container bar, changanyikeni. Hicho ndicho alichokisema yeye Mwagito kwamba tu yeye aweke tu, yani awekewe tu bili ya bia tu ndio itakao mtosha baada ya mchezaji wake aliyempeleka kuweza kufuzu na kusajiliwa kwa kilipo mamilioni ya pesa. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata. Wakudata yeye kama kawaida yake yeye amedata, anazungumza na jamaa yake hapo. Jamaa anamwambiaje? Nasumbuliwa na ngiri, ngoja niende hospitali. Wakudata yeye anamjibu anamwambiaje? Usiende, usiende, dawa yake ndogo sana, huku akiwa ameficha bia yake kwa upande wa nyuma. Jamaa anasema dawa gani? Sasa hicho akamwambia, jibu lake sasa ndio la kuchekesha, anasema mtege kwa kitanzi kama unavyotega nguruwe. Yeye amesikia nguruwe sasa akajua, amesikia ngiri akajua kwamba ngiri wale ambao ngiri mnyama. Kwa hiyo anamwambia bwana tege tu kama unavyotega nguruwe. Basi Wakudata tena hitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.